Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara al-muslimin, tunaendelea na risala hii, risalatani mujazatani fi zakati was-siyam. Ni ujumbe kuhusiana na ibada ya zaka na saum, lakini sisi tunasoma hii sehemu ya pili peke yake, nayo ni ya Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, na sisi tunafanya kusoma peke yake ili kufikisha ujumbe wa shekhe kwa lugha ya Kiswahili. Naam. Risala tunayosoma ni risala ya pili kama nilivyosema, nayo ni hii inasema fadlu siyam Ramadan wa qiyamihi ma'a bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala ba'd an-nas, ubora wa saumu Ramadhan na sala yake ya usiku pamoja na kubainisha hukumu ambazo kwamba ni muhimu huenda zikafichana mbele ya baadhi ya watu. Naam, tumefikia hapa shekhe anatueleza, anasema wa min al-umur allati qad takhfa hukmuha ala ba'd an-nas, na ni miongoni ya mambo ambayo kwamba huenda hukumu yake ikafichana kwa baadhi ya watu wakakosa kuifahamu. Ma qad ya'ridu lis-saimi, ni yale ambayo kwamba huenda akamfikia mwenye kufunga, min jirahin, miongoni mwa kupata jeraha, au ruafin, au kutokwa na damu ya pua, au qai'in, au machi, au dhahabi alma'i au albenzin ila halqihi bighairi ikhtiyari, au maji yakapita, au diesel pengine anapokuwa labda anashughulika na kurakibisha pengine gari, ni mechanic au ni mtu ameharibikiwa na gari anajaribu kutengeneza, au mashini yoyote ile akahitajia kuvuta ile diesel kidogo kwa mdomo wake ikapita kwenye koo yake, ima maji au diesel au kitu chochote kikapita katika koo yake bila ya kutaka kwake, bighairi ikhtiyarihi. Hichi ni kifungu muhimu sana, bila ya kutaka kwake, imepita bila ya kukusudia ipite. Hayo yote yakimfika mtu, anasema fa kullu hadhihi al-umur, yote hayo yaliyotangulia kutajwa, la tufsidu sawma, hayaharibu saumu yake. Lakin asema lakin man ta'ammada al-qai'a, lakini yule ambaye kwamba atakusudia kujitapisha, taib, yule ambaye kwamba atakusudia kujitapisha, fasada saumuhu, mtu huyo saumu yake ndiyo itafisidika, itaharibika. Taib. Kwa hivyo katika hali iliyotangulia jambo la kutapika, endapo mtu atakusudia kujitapisha, itakuwa hukumu yake ni kinyume na yule aliyetapika bila makusudio, bila ya kujitapisha. Atakayekusudia kujitapisha, fasada saumuhu, saumu yake itafisidika, saumu yake itaharibika. Dalili asema liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa dalili ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man dhara'ahu alqai'u, man dhara'ahu alqai'u, yule ambaye kwamba atalemewa na atashindwa na matapishi yakamghilibu. Taib, yakamghilibu yale matapishi, yani hakujitapisha lakini matapishi tu yamemghilibu, yamemshinda, yakamtoka. Taib, yani dhara'ahu ay ghalabahu, man dhara'ahu alqai'u, atakayeghilibiwa na matapishi akashindwa na matapishi yakamtoka, fala qadaa alayhi, basi mtu huyo si wajibu kwake wala hatakiwi kulipa saumu ya siku hiyo, bimaana saumu iko sawa na ataendelea nayo. Waman istaqaa, lakini yule ambaye kwamba atakayejitapisha na yule atakayekujitapisha, fa alayhi alqada'u, huyo ni wajibu, ni juu yake kulipa siku hiyo, kwa sababu saumu yake itakuwa imeharibika, imefisidika. Naam. Kwa hiyo tofauti katika kutapika baina ya aliyekusudia kujitapisha na baina ya yule aliyetapika bila kujitapisha. Naam. Wa min dhalik, endelea Sheikh asema ni miongoni mwa hayo yapi? Yani yale mambo ambayo kwamba huenda akafichamana hukumu yake mbele ya baadhi ya watu, mbele ya baadhi ya Waislamu wakakosa kujua hukumu yake. Miongoni mwayo Ma qad ya'ridu lis-sa'im, ni yale ambayo kwamba huenda yakamfikia mwenye kufunga, min ta'khiri ghusli aljanaba, ambayo kwamba ni jambo la kuchelewesha kuoga janaba. Amepatwa na janaba usiku wa Ramadhani, Taib, kwa njia moja au nyingine. Taib, kwa njia moja au nyingine, lakini amefikwa na janaba bimaana kwa kutokwa na mani kwa njia yoyote ile, akapatwa na janaba, akachelewesha kuoga janaba ila tului alfajri, mpaka alfajiri ikachomoza. Na alfajiri kuchomoza ndio mwanzo wa saumu kuanza. Kwa hivyo sehemu ya saumu ikampata akiwa kwenye hali ya janaba. Taib, hilo ni jambo la kwanza. La pili asema wama ya'ridu li ba'dhi an-nisa'i, na yale ambayo kwamba huenda yakawafika au ile hali ambayo kwamba inaweza kuwafika baadhi ya wanawake, nayo ni hali gani? Min ta'khiri ghusli al-haidhi au an-nifasi, kuchelewesha kuoga kutokana na haidhi baada ya kupata tuhur, yani kupata tuhur, alikuwa na haidhi kisha akatahirika, akachelewesha kujisafisha na kuoga, au alikuwa na nifasi, alikuwa na damu ile inayomtoka kwa ajili ya mazazi, ikakatika ikaisha, lakini akachelewa kujisafisha ila tuluu alfajri, mpaka alfajiri kachomoza. Taib, asema huyu mwanamke mwenye hali hizi mbili, idha ra'at at-tuhra qabla alfajri, ikiwa utahara ule ameuona umemfika utahara kabla ya alfajiri kuchomoza, huyu ndo tunayemzungumza. Taib, ama yule ambaye kwamba utahara ulimwijia baada ya alfajiri kuchomoza, huyu atafanya imsak na hataambiwa afunge, kwa sababu sehemu ya kufunga imemfika akiwa hako tahara. Huyo hali yake ni kando, atajizuilia na kula na kunywa, wala haihesabiwi amefunga, na hiyo siku atailipisha. Lakini hapa tumzungumzia mwanamke ambaye kwamba amepata tahara kutokamana na hedhi au tahara kutokamana na nifas kabla ya alfajiri kuchomoza. Taib, kisha tu yeye akachelewesha kuoga basi mpaka alfajiri ikachomoza, lakini tahara imemfika katika usiku kabla alfajiri kuchomoza. Kama vile yule mwenye janaba, janaba lilimpata usiku, halikumpata katika baada ya alfajiri, lilimpata usiku, lakini tu kachelewesha kuoga janaba mpaka alfajiri kachomoza. Asema fa innahu la yalzamuha, huyu basi halazimikiwi. Fa innahu la yalzamuha as-sawm, halazimikiwi kufanya nini? Kufunga. Halazimikiwi kufunga. Taib, yani kufunga kuilipa, yani halazimikiwi kuilipa saumu ile kwa sababu haijavunjika, saumu iko sawa. Wala mani'a min ta'khiriha al-ghusl, wala mani'a min ta'khiriha al-ghusl ila ma ba'da tulu'i al-fajr, wala hakuna kizuizi wala hakuna pingamizi ya yeye kuchelewesha kuoga mpaka alfajiri itoke. Anaweza kuchelewesha kuoga akaoga baada ya alfajiri ishachomoza, baada ya kuadhiniwa adhana ile ya kuashiria kuwa alfajiri imeingia, baada ya hapo akaoga, hakuna tatizo kwenye hilo wala hakuna ubaya kwenye hilo. Walakin asema laysa laha ta'khiruhu ila tulu'i shams, hapaswi kuchelewesha kuoga mpaka jua likachomoza. Kwa nini? Kwa sababu kuna wajibu wa sala alfajiri, lazima isaliwe kwa wakati wake, na hawezi kusali mpaka aoge. Kwa hivyo ni aoge kabla ya wakati alfajiri kutoka, na wakati alfajiri hutoka kwa kuchomoza kwa jua. Kwa hivyo hapaswi kuchelewesha kuoga mpaka jua litakapochomoza. Taib, ndo asema hapa bali yajibu alaiha, bali ni wajibu kwake mwanamke huyo aliyekuwa na tahara, aliyekuwa na haidhi au nifasi kisha akapata tahara usiku, akachelewesha kuoga mpaka alfajiri ikachomoza, lakini asema ni wajibu kwake yeye an taghtasila, aoge, wa tusalli alfajra, na asali alfajiri qabla tulu'i shamsi, kabla ya jua kuchomoza. Kwa hivyo kuchelewesha kuoga mpaka alfajiri ichomoze, hapo yajuzu, wala hakuna ubaya wote. Lakini kuchelewesha kuoga mpaka jua lichomoze, hapo haipasi, na atakuwa ameitoa sala alfajiri nje ya wakati wake. Tayib. Anasema wa hakadha aljunub, hivyo hivi ndiyo yule mwanamume aliyopata janaba au ni mwanamke aliyekuwa na janaba. Tayib, hivyo hivyo anafanya, sema laysa lahu ta'khiru alghusl ila ma ba'da tulu'i ash-shams, hapasi kuchelewesha kuoga janaba lile Hadi jua lichomoze. Aweza chelewesha mpaka alfajiri ichomoze, sawa, hakuna shida, lakini kuchelewesha zaidi ya hapo mpaka jua lichomoze haimpasi mwenye janaba kufanya hivyo, kwa sababu kuna wajibu wa alfajiri. Ndio anasema bali yajibu alayhi an yaghtasila, bali ni wajibu kwake aoge. Wa yusalli alfajra, na asali alfajiri qabla tulu'i shamsi, kabla ya jua halijachomoza. Taban hapa ikiwa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke hana wajibu wa sala ya jamaa msikitini, au mwanamume aliyeamka baada ya sala ya jamaa ishaisha, kapitikiwa na usingizi, akaamka bado alfajiri ipo, basi anatakiwa aoge kabla ya jua kuchomoza ili asali alfajiri kwa wakati wake. Ama mwanamume aliyeamka kwa wakati kabla alfajiri, sala ya jamaa alfajiri kusaliwa, anasema wayajibu ala rajuli, ni wajibu kwa mwanamume almubadaratu bidhalika, afanye haraka kutekeleza hilo gani la kuoga janaba, hatta yudrika salata alfajri ma'a aljamaa, ndiyo adiriki na apate kusali alfajiri pamoja na jamaa, kwa sababu kusali pamoja na jamaa ni wajibu. Kwa hivyo hapa kuna wajibu aina mbili, kuna wajibu wa kusali sala alfajiri na wajibu wa pili ni kuisali katika hali ya jamaa msikitini, na ile jamaa ya imamu msikitini. Tayib. Kwa hivyo mwanamume hapaswi kuchelewesha kwa kiasi ya yeye kuweza kukosa janaba, kukosa jamaa, sala ya jamaa. Tayib, aweza chelewesha alfajiri ikaingia, hakuna shida, lakini hafai kuchelewesha zaidi ya kufikia kukosa sala ya jamaa msikitini. Anapaswa aharakishe kabla sala ya jamaa hajaikosa. Mwanamke aweza chelewesha, lakini hawezi chelewesha zaidi ya jua kutoka. Jua litakapotoka atakuwa amepata dhambi ya kuitoa sala nje ya wakati wake. Bali kuna baadhi ya ulama wanaenda kumkufurisha mtu aliyoitoa sala nje ya wakati wake kwa kusudi, yani yatosha kwao swala moja kuiacha kimakusudi bila dharura yoyote. Taib, hakuwa kusingizini wala hakuwa ameghafilika, akaitoa nje ya wakati, wanamkufurisha kwa hilo. Sala moja inatosha kukufurishwa mbele yao kwa dalili ya inayosema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Taib, tofauti baina sisi na wasiokuwa Waislamu ni sala. Atakayeacha sala amekufuru, na wasema kwa aliyeacha sala moja inatosha kukufurishwa kwa hilo. Kwa hivyo haipaswi mwanamke kuchelewesha sala na mwanamume pia kuchelewesha kuoga janaba mpaka jua lichomoze ikawapita sala alfajiri. Na mwanamume bali yeye haimpasi kuchelewesha kiasi ya kukosa uwajibu wa sala ya jamaa ya alfajiri. Naam. Kwa hivyo tutakomea hapa. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yanfa'ana bima 'allamana wa an yu'allimana ma yanfa'una wa yazidana fahman wa 'ilman, innahu waliyyu dhalika al-qadiru alayhi, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.